Mtazamaji, Wizara ya Uhamiaji na Huduma za Raia imezindua mpango mpya wa kuharakisha mchakato wa utoaji wa pasipoti kwa watu wanaoenda kufanya kazi nje ya nchi ndani ya siku 3 tu. Hatua hii inalenga kuunga mkono maono ya Rais William Ruto ya kuimarisha uhamiaji wa wafanyakazi na kutoa fursa za ajira kwa Wakenya walio ughaibuni. Aidha, katibu wa Uhamiaji na Huduma za Raia Julius Bitok ametangaza huduma mpya ya kufuatilia utoaji wa pasipoti, akisisitiza ahadi ya serikali ya kuwezesha ajira za kimataifa kwa wafanyakazi wenye ujuzi wa Kenya.
Haya. We are happy to expedite the processing of labor migration passports. I know all of you want to go out there for labor migration. You want to go out there for different jobs, whether it's plumbing, whether it is security, whether it is masonry, whether it's carpentry, whatever job is available out there. The government of Kenya is really committed to ensuring that everybody who wants to travel out there receives their passport on time. We have created a green channel here, an expedited process for passports for people going for labor migration, to support His Excellency the President's rallying call for many Kenyans to go out there.
Na siku